Ili muishie makundi hapo hapo.
Yaani nakwambia hivi, unaona hii Simba wanajiita mnyama aliye draw leo na yule kibonde wao. Unajua yule kibonde wao kwanza waliamini watampiga hizo tano, wakashangaa wamepigwa na kitu kizito. Mimi nilishawaambia wale Simbilis, wale Simbilis wale wasijiamini kupitiliza. Huu ni mpira, mpira unachezwa dakika 90.
Wanasema nyinyi mmecheza.
Na
Al Merrikh, unamwona Al Merrikh toka 2007 nimedraw naye, sawa, nimedraw naye, ikaja nikasuluhu naye, nikadraw naye, akanifunga 2.
sikiliza, sikiliza
Leo ilikuwa ni mechi ya kisasi na kisasi ni haki. Nimempiga ngapi? Rwanda hiyo.
Dada, wao wanasema ni wazee wa samba loketo. Kweli kuna samba loketo pale?
Hapana.
Kuna nini sasa?
Hapana.
Kuna nini sasa?
Yaani kwanza mimi pale unaniona urojo, urojo, unaiona ile Simba?
ule labda urojo. Urojo.
Yaani Simba kwa mimi nilivyoiangalia leo na nilivyoiangalia Simba Day, sijaamini kama ni hii Simba inaweza kudraw. Nakwambia kweli.
Vipi ukuta wa Yeriko upo kweli?
Amna ukuta wa Yeriko upo Yanga peke yake.
Msongoma pale ni Msongoma, pesa Msongoma.
Ule ni msongoma.
Diari, subiri, Ahmed Ally wewe msemaji wa Simba wewe bana Simba.
Naogopa mimi.
Unajua alisemaje?
Naogopa mimi.
Kamuuliza hivi, tumeona timu zimeungana kimataifa, hatuja kuona wewe. Akasema nilikuwa niko busy na majukumu mengine ya timu yake, umeelewa? Wakamuuliza vipi kuhusu swala la kitaifa, je, nyinyi Simba mpo? Akasema tupo, lakini atakayefungwa lazima tumcheke. Unajua kudraw ni kufungwa.
Cheka, cheka.
Alo tena.
Wanasema kwamba Power Dynamos ni timu ngumu sana, ingekuwa ni upande wenu.
Hapana, sikiliza, mimi muda wote nasikiza redio za michezo. Asubuhi nikiamka na ile si good morning si wanaita asubuhi, na wasikiza wachambuzi wale. Ikifika saa 3 niko na Sport Arena na wasikiza wachambuzi wenu wa michongo wale wanavyoongea. Yaani asilimia kubwa, 100% Simba walipewa kwamba Simba wanaenda kumfunga Dynamo nyumbani kwake. Wakirudi hapa wanamaliza kila kitu, umeelewa? Lakini mwisho wa siku Dynamo ameutengezea Simba mlima mkubwa sana. Simba anahitaji goli hizi 3-0, umeelewa? Unapompa mtu 100%, angalia kiwango chake cha uchezaji. Je, anaweza hizo 100% unazompa? Unampa mtu 100% wakati huo wachezaji wake hawana viwango vizuri. Wewe unaongea kitu gani?
Max Nzengeli.
Pia.
Mimi nampa Max Nzengeli mbuzi.
Hata na mbuzi bora mpaje Nzengeli wewe.
Wewe si nilikuahidi mbuzi?
Oya, mimi na mtoto wa kike mrembo sana Black Beauty. Na mtoto wa kike mrembo sana Black Beauty, umeelewa? Na mtoto wa kike Black Beauty. Umemwona huyu hapa profile picha yangu huyu hapa huyu. Umemwona? Yaani huyu nikutana Max, naambia Max sitaji mali zako.
Anapewa Max Nzengeli.
Naambia Max baba mkwe, sitaji mali zako mwanangu wa kike hapa Black Beauty. Nimekupa. Huyu hapa. Sorry. Huyu hapa Black Beauty wangu Max Nzengeli. Bure nimempa bila mali. Umeelewa? Nimempa bila mali. Wewe unaniambia tu nimeiba mchezaji sio airport. Hivi Yanga hiyo kumibia mchezaji? Kwa akili zenu timamu kabisa Yanga hiyo kumibia mchezaji. Hivi ngoma yupi?
Si ngoma.
Wewe umeona wewe ngoma leo sasa imekuwa uwanjani.
Anawasaidia nini Simba?
Kwani ngoma leo hajakuwa uwanjani?
Anawasaidia
Namba 6 yenu ile namba 6 ya mchongo ile.
Aya, jamani, wamechelewa. Mpira wa sasa ni wa kisasa sio wa kizamani. Huu mpira ni wa kisasa. Huu mpira ni wa kisasa sio wa kizamani. Unajua kizamani? Kizamani una uwezo wa kumuiba mtu popote, lakini sio sasa hivi.
Nimeona mtandaoni kuna picha za Max akiwa amevaa jezi ya Simba, wanasema kwamba yule wanachungulia tu mkataba.
Wameedit bwana wewe. Sasa hivi hata mtoto wangu mimi wa miaka 5 ana uwezo wa kumuedit mtu yeyote akafanana na wewe.
Wanasema
Anaweza akabalisha wewe mzungu.
Vipi yule golikipa mzungu kwanza, yule golikipa mzungu?
Yaani kwanza yule mzungu tumepigwa. Mzungu tumepigwa. Mimi ninachoweza kusema kwanza tuwaamini sana wachezaji wetu.
Chochoro ule.
Tuwaamini sana wazawa. Mimi nakuhakikishia hii mechi angekuwa anadaka yule wanaita Ali Salim au Abel, yale magoli yasingefungwa.
Ali Salim au Abel.
Ni golikipa bora sana kwa mimi yani.
Ah. Bwana.
Chipukizi. Lakini yule mzungu wamepigwa tena, wangekula 5 Simba. Washukuru hata hiyo draw.
Katoka Morocco, ligi kubwa kweli Afrika.
Ni ligi kubwa, lakini ligi ya Tanzania, ligi hii ya kwetu ni ngumu kuliko ligi zozote zile. Kwanza inahitaji power, akili na utulivu. Sasa yule mzungu sijui hawajamwambia.
Dada, vipi sasa yule golikipa akikutana na kichwa cha Max au cha Musonda?
Wewe, yani yule golikipa yule nakupeni miezi 3. Yaani mpaka Januari akibaki Tanzania hii, basi yule golikipa kwao kaaga, lakini kama hakuaga vizuri anaondoka.
Shukrani sana dada zangu.
Yaani anaondoka, hamna golikipa pale wewe, wamepigwa.
Shukrani sana dada zangu.
Msimu mzima wanapeleka moto kwenye timu nyingine, lakini hao wenzetu wamekaa mazoezi mwezi mmoja, wanategemea mazoezi wakutane na Young African ambaye ametoka kucheza na US Mwaga, ambaye US Mwaga amechukua kombe. Amechukua kombe la ngao.
Ni wazoefu wa michuano hii kuliko Yanga, na mkasema kwamba Yanga shughuli yake huenda ikaishia hapa kwa sababu amezifunga timu dhaifu. Hii imekaaje?
Okay, hata Man United ni wazoefu lakini wanapelekewa moto. Mpira hauna uzoefu. Mpira unahitaji vitu vya muhimu na vitu vya msingi. Unaweza kuwa mzoefu na bado ukapelekewa moto. Kwa hiyo swala la uzoefu la Al Merrikh hapana.
Bwana, mimi niwaambieni kikosi kile mmekiona, mmeona vijana wa Yanga walichokifanya. Kijana wetu Clement Mzize mmemuona, Musonda mmemuona. Kwanza kocha Gamondi ni bonge la kocha. Goli la pili ile ni balaa, yani mimi siwezi kulizungumzia. Unajua yule kijana alichokifanya pale, kafanya jambo la ajabu kinoma.
Angekutana Chemaloni angefanya vile. Angekutana Chemaloni Mzize, angekutana na ukuta wa Jeriko angefanya vile.
Bwana, mimi ukuta wa umeme pale kuna ule sio ukuta wa umeme, ile ni fence ya michongoma.
Kakutana na Al Merrikh, ukuta wa Jeriko, ukuta
Ndio maana
amna. Al Merrikh hawana fence ya mchongoma.
mbuzi wanaweza kula fence ya michongoma. Angalia vijana wawili pale, kuna Baka, kuna kijana Jobu huyu. Angalia kitu wanachokifanya. Ni wazawa, ni Watanzania wenzetu. Yaani kiukweli hatuna haja ya kuchukua watu kutoka nje huko kuwaleta hapa wafanye vitu vya ajabu. Sikiliza, sikiliza.
Mzize amekutana na beki urojo urojo.
Hapana, hapana, hapana.
Angekutana na ukuta wa Jeriko angepotea, angekaa.
Sikiliza.
Goli la Chama bwana ni miujiza. Goli la Chama ni miujiza, ni miujiza. Kwa sababu gani? Goli la Chama kwanza, Baleke alivyoingia akabadilisha mpira. Tunampa credit Baleke kwenye goli la Chama. Goli la Chama, Chama is the best kwenye Afrika, Chama is the best.
Unajua nini? Unajua nini? Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, leo mtani ameshangilia draw. Mimi nilikuwa najua mtani, mimi nikiwa kama mzalendo, mpinzani wa mtani wangu, nilikuwa nataka mtani wangu ashinde na mimi nishinde, lakini mtani anashangilia draw. Yani ameniuzi sana. Kitu ninachotaka kukisema, mtani, jaribu kukaa chini na ile benchi lako la ufundi ufanye kitu kimoja. Sisi tunahitaji ushindi, hatutaki draw. Hapa Dynamo tunapiga kama mbwa alioiba nyama.
Vipi Dynamo angecheza na wewe?
Yaani mimi Dynamo tunapiga kama mbwa mwitu.